Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wanafunzi peke yenu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Kwanza ni shukrani kwa Mungu kwa kunijalia leo kuja kukutana na malaika hawa. Nilipokuwa nakuja sikutarajia kuyaona niliyoyaona. Alhamdulillah. Lakini la pili ni shukuru manispaa, halmashauri kwa wazo hili jema. Kwa wazo hili jema na kutokana na mapato ya ndani kuweza kufanya mradi mkubwa na mzuri. Nimezunguka kuona miundombinu iliyopo, kuona hali halisi ya kujifunza na kufunza iliyopo. Kwa kweli ni pahali pazuri sana. Halmashauri hongereni sana. Uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya hongereni sana. Zaidi ni shule kupewa jina la Chief Zulu. Imani na viongozi wetu wa lakini pia ni kuonesha tunajali na tunaenzi viongozi wetu wa kimila na mila zetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Na uzuri ni kwamba hamkusubiri Chief Zulu Mungu amchukue ndio muipe jina shule hii. Mmemuenzi na kumtunza akiwa hai. Kwa hiyo Chief Zulu hongera sana. Hongera sana. Shule hii kilichonifurahisha zaidi kwamba wameanza na madarasa ya awali kule. Tunaita early child education. Madarasa yale yanawatayarisha wanafunzi wa kuingia madarasa haya huku makubwa. Kwa hiyo akitoka kule anajua kusema, kusoma, kuandika kwa lugha yake aliyozaliwa na kwa lugha ya kigeni, basi akiingia huku kazi inakuwa rahisi sana kwa walimu. Kwa kazi kubwa itafanywa na wale kule, hawa huku kazi yao ni kutumia ujuzi waliopata kule, elimu waliyopata kule, kufundisha masomo ya juu katika upande huu. Kwa hiyo walimu niwaambie hongereni, lakini mna kazi kubwa, na niombe kazi hii muifanye kizalendo, waheshimiwa walimu. Hawa ni watoto wetu, tunatengeneza taifa la kesho, na kwa hiyo taifa la kesho liko mikononi kwenu. Tunaomba muwafunde vizuri sana. Nimeambiwa shule hii ni mchepuo wa Kiingereza. Sasa na pendekezo. Unajua tunapobadilisha mitaala ya elimu, waziri wa elimu yuko hapa. Tumebadilisha mitaala ya elimu na sera yetu ya elimu kuendana na mabadiliko ya dunia yanavyokwenda. Shule hii ni ya mchepuo wa watoto ambao watafundishwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo tunatarajia watakapotoka hapa, huko njiani ni how are you, how are you doing na hivyo na mambo kama hayo. Lakini msisahau lugha yetu, lakini hawataisahau kwa sababu ni lugha wanayosoma nyumbani. Lakini ningeomba sana mkaangalia katika mabadiliko ya dunia haya, lugha gani nyingine kiuchumi kwetu tunaweza kuwafundisha watoto ili wakitoka hapa tukashirikiana nao vyema wale tunaoshirikiana nao kiuchumi, na watoto hawa wakawa mabalozi wetu kwenye sekta hizo. Kwa mfano Kichina. Mchina sasa anakuwa na anakuwa bwana wa dunia, ingawa bado kang'ang'ana kuwa kwenye nchi zinazoendelea, lakini ni bwana wa dunia. Na mkiangalia mambo yetu mengi hapa waliotuzunguka ni hao, lakini tunatofautiana lugha. Mchina ukimsemesha Kizungu anajifanya hajui kabisa, hajui kabisa, na anakuja na wakumtafsiria hapa hata kama anajua. Kwa nadhani sasa imefika muda na sisi kuwa na shule maalum za mchepuo huo, kama ni Kiingereza, Kichina na wengine ambao tunasaidiana nao, sababu Kiingereza kinatumika sehemu kubwa ya dunia, lakini Kifaransa nacho kinatumika tunapotaka kuzalisha wakalimani. Tunapotaka kuzalisha wakalimani, kwa sababu ndani ya Umoja wa Afrika tunatumia lugha nne, tunatumia kama sio tano, Tunatumia Kiingereza, Kiportugizi, Kifaransa, Kiswahili, Kiingereza. Zote tunatumia. Kwa hiyo Wafaransa watakaozalishwa hapa watakuwa wakalimani wa katika mikutano mbalimbali na mambo mbalimbali tunayokwenda, lakini Wachina watakuwa ndani ya uchumi wetu, kwa sababu tusifichane, mtawala wa uchumi wa Afrika sasa hivi ni Mchina, na ili uende naye vizuri lazima mjuane lugha, lazima mjuane lugha. Kwa hiyo hilo ni pendekezo langu, si kwa upendeleo, lakini ndio reality, ndio ukweli ulivyo. Jengine niseme kwamba watoto wetu hawa, najua kuna halmashauri zingine kama alivyosema waziri tayari zimeiga mfano huu, ni halmashauri 68. Kwa hiyo nadhani waziri mngeweza kuwagawa mikoa ipi wafundishe Kiingereza plus lugha gani na mikoa gani Kiingereza plus lugha nyingine, tukajua exactly mikoa hii inazalisha hawa, mikoa hii inazalisha hawa. Lakini kwa ujumla nipongeze hili wazo. Najua sekondari nyingine za serikali binafsi zinafundisha Kiingereza pia, zinafundisha masomo kwa Kiingereza, lakini tunasema huu ni mchepuo maalum. Kwa hiyo Kiingereza cha kwetu wenyewe wa Tanzania tunacho sawa, lakini ni vyema tukapata wataalamu wa lugha yenyewe, kwa sababu hapa tunataka kutoa wataalamu wa lugha. Kwa hiyo waziri, mawaziri wa elimu, mahusiano yetu na nchi za Kiingereza chenyewe nadhani wangetusaidia kupata walimu wenyewe, au kama tunao Tanzania walimu waliobobea lugha ya Kiingereza, sio sisi tunaobabaisha hapa, waliobobea waje wafundishe watoto hao, kwa sababu unaweza ukasema Kiingereza lakini usiwe mwalimu mzuri wa Kiingereza. Kwa hiyo nadhani tukipata walimu wenyewe hata mmoja mmoja kila shule itatufaa, kwa sababu Kiingereza kina mambo yake. Kuna ulimi upinde vipi, kuna maneno ambayo t haitoki inapitwa, kuna sijui hivyo. Kwa hiyo tuwapate wenyewe wale ambao watoto wetu wakisimama hawa huko kwenye mataifa wanasema ndiyo huyu kaiva, lugha ya watu wanaijua, sio ya kubabaisha kama tunavyobabaisha sisi hapa. Lakini kwa ujumla niwapongeze. La mwisho nimesema nimeshukuru kuja kwa malaika hawa. Haya, katibu wangu ananiambia hapa kuna shida ya bwalo la chakula na gharama yake ni shilingi milioni 200. Sasa halmashauri mmekauka kweli? Bwana Meya na mkurugenzi wa halmashauri, mmekauka kweli? 200 ya bwalo haipo, mmeiweka kwenye future plan, lakini watoto wanakula leo. Kama haya sasa tufanye hivi, nyi toweni 100 na mimi natoa 100, sawa, ili tujenge bwalo haraka, watoto wale kwenye bwalo na wafundishwe vizuri tabia za kula kwenye bwalo halisi la kulia. Mambo ya kuwapachikiza sasa wao mnawafundisha kuwa wazungu, alafu mnawafundisha tabia za Kiswahili jamani. Maana Mswahili unakula popote, jikoni kimepakuliwa utakaa ule, sijui wapi pamepakuliwa utakaa ule. Sasa kama hawa mnawafundisha kuwa wazungu, watimizeni. Toeni nyie 100 na mimi nitatoa 100. Sawa eh? Haya, na uzio nao ukamilishwe. Ukamilishe kwa ajili ya usalama wa watoto wetu, sawa? Haya, jengine nilisema mmenileta kwenye malaika. Nilipokuwa nawatembelea watoto hawa, kalikuja kasichana nadhani kanaitwa Dorcas kwa jina nilolisikia pale. Kaja kanipekecha hivi, nimegeuka hivi, kachukua mkono wangu kaniekea shilingi ngapi ile? Shilingi 50. Shilingi 50 kanigaia pap. Nikasema ngambia hii ya kwako mama kakupa hii ya kwako. Baadaye kishaondoka akili ikanijia, du, nimepoteza nafasi. Yule ni malaika kaletwa na Mungu. Kaja kunipa 50, lakini ile sio 50. Nikaanza kumsaka yuko wapi ili niipate ile 50.
Imenichukua muda kweli kumjua, na kenyewe kamejificha hivi. Nadhani sijui alikasirika nisipoipokea. Kwa hiyo nikamtafuta mpaka nikampata. Alipokuja nikamwambia nipe ile hela yangu, akanipa ya 50. Yule ni malaika jamani. Lakini baada ya Dorcas kufanya vile, wasichana wengine kama 5 6 wakaja na mia mia kunichangia. Wote wananiwekea mkononi mia, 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 mia. Lakini nikapata na bwana mmoja naye akaja akanichangia. Nikasema katika wanaume wote waliokuwa hapa huyu sio bahili. Akaja na yeye akanichangia. Jumla nimechangiwa shilingi 1000 na ngapi? Nadhani 1300 kama hivi. 1800 nimechangiwa na watoto hawa. Sasa hizi fedha kwa mimi na kwenda kuziweka kwenye makumbusho yangu. Kwenye makumbusho yangu na maandishi maalumu ya watoto hawa. Lakini kama wajukuu wamepata fikra ya kunigaia mimi bibi, kwa nini mimi bibi nisiwagaie wao? Kwa hiyo pamoja na ile milioni 100 ya kujenga bwalo lao la kula, lakini nimeamua pia niwanunulie ng'ombe wawili, mchele kilo 500, lakini na mafuta ya kupikia, ili watoto wangu hawa, wajukuu wangu hawa wapate riziki. Nadhani itawachukua kama wiki hivi, shule itapata kupumzika kidogo. Wiki nitalisha mimi watoto wangu hawa. Kwa hiyo nawashukuru sana watoto wangu na namshukuru Mungu kunijalia kuja kuonana na malaika hawa. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru. Langu la mwisho kwa walimu, matunzo ya shule na matunzo ya watoto wetu. Mnasikia huko nje watoto wanavyopata adhabu, wanavyonyanyaswa, wanavyoharibiwa. Kwa niwaombe sana, tulindieni watoto wetu. Lakini shule hii nayo ilindwe, itunzwe. Fedha kidogo inayopatikana basi shule iwekwe kwenye hali hii ilivyo tulivyoifungua leo. Vinginevyo ikichakaa hii, yale madhumuni hata kama itakuwa inafundisha lakini haitakuwa na mvuto mzuri wa ile dhamira iliyokusudiwa. Kwa hiyo ni matunzo ya shule na matunzo ya watoto wetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niseme Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Wanafunzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ziendelee.
Haya, kwaherini sasa. Mnamwambia nini bibi? Mnamwambia bibi kwaheri, si ndio? Haya, kwaheri.